Supplementary budget, hela zikaongezeka, tukanunua chakula hata nchi za jirani, labda kama Zambia, maana kwenye nasikia kuna njaa, Zimbabwe kuna njaa. Wakenya walikuwa wajanja, ule Uhuru na Ruto wale wajanja sana, waligundua kutokuwa na njaa, wakaja Tanzania wakanunua chakula kingi sana. Kuna mfumo unaitwa government to government, G to G, tukawapa chakula sisi. Kumbe na sisi tunaona njaa, tumeenda kuwalisha majirani zetu. Ndio hali ambayo tunayo. Kwa hiyo mimi naitaka serikali, chama chetu kinaitaka serikali itangaze baa la njaa, ili wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa waweze kutangaza kwamba maeneo yao yana upungufu wa chakula, ili serikali ije bungeni iombe supplementary budget, tuwapitishie chakula kinunuliwe kiweze kuingizwa kwenye masoko, msipate shida. Haiwezekani nyinyi wananchi, mwananchi maskini ununue debe la mahindi shilingi 18,000. Ina maana sehemu kubwa ya kipato chako utakipeleka kwenye kula tu. Mtoto hajaenda shule, hujavaa, hujanunua nguo, hujaweka akiba kwa ajili ya kujenga kibanda chako na kadhalika. Nkome oye! Ndugu zangu wananchi wa Nkome, nilisema niliongea hili la kitaifa kwenu, mjue kwamba pamoja na maamuzi mnayoyafanya tarehe 22 hapa, hamko kisiwani. Shida ambazo mnazipata Watanzania wengi wanazipata, na ni shida zinazotokana na maamuzi mabovu ya serikali iliyoko madarakani. Sababu kama serikali ingekuwa inasikiliza, baadhi ya matatizo ambayo yanapatikana sasa hivi yasingekuwepo. Serikali ni zaidi ya kutumbua majipu. Hatukatai wabadhirifu kutumbuliwa, tunaunga mkono wabadhirifu kutumbuliwa, lakini haiwezekani wewe kazi yako ikawa ni kutumbua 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 mwaka mzima. Nyinyi hamwezi kula usaha wa majipu, nyinyi mnapaswa kula chakula. Kwa hiyo lazima mniambie serikali kwamba majipu sawa, tumbua, lakini hatuli usaha wa majipu. Tunataka chakula na chakula. Au